Mama Bocco,
Simu yangu sitaki kuitichi.
simu yako unataka kufanyaje?
Kuitichi mtu.
Unataka kutichi simu yako? Kwa sababu gani?
Wanga wengi, wambea wengi.
Kwa kama ukitichi kwani unaangalia nini ukiona tichi tichi simu yako?
Nikitichi simu watu wanatizama babu we.
Wanachungulia.
Wanaona huyu katichi nini huyu?
Kumbe wanakuonea wivu. Sasa wanakuonea.
Sana wanaweza wakanifanya hata vibaya.
Ah, usifanye hivyo. We Mama Bocco mtu mkubwa. Hapa kuna picha nimeiona Mama Bocco umeweka hapa. Hebu tuone hii picha. Ya nani?
Ahmed Ally.
Eh? Umeona? Simu ya Mama Bocco hiyo, eh? He. Uko nasemaji?
We, ili semaji la kasi.
Hii hapa Mama Bocco, hebu mwacha. Umeiona?
Uko na Ahmed Ally.
Na shida gani 1972. Watoto nini sasa?
Ah, hapa ndo tuna password ya usitaje kwa nguvu watu wakasikia simu yako. Simu ya Tichi iko vizuri. Simu ya Mama Bocco hii. Siku nyingi alikuwa anaongea anasema kwamba anataka simu ya Tichi, mwanae Bocco amnunulie. Lakini mimi nilimuuliza akaniambia kwamba Bocco amehusika kwenye hii simu, si kweli? Ndio alivyosema. Ah, yuko zake katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi, anataka ashuhudie chama lake Simba na Ihefu robo finali kombe la shirikisho la Azam Sports. Mama Bocco, sasa mnatoboa kwa Ihefu leo hapa?
Leo hapa. Yaani leo stress sina na uhakika. Kwa leo jinsi nilivyokuja mimi na Ramadhani nishamuomba Mungu, nishaomba madua. Yaani wana Simba leo wanatoboa.
Na Ihefu ameimba sana bado Simba. Alafu sasa mbaya zaidi mnakutana nao leo tarehe 10 tena kule ligi kuu.
Sasa huo mwimbo wao AOF, huo mwimbo wao utaishia leo hapa. Huo mwimbo wao leo utamalizikia hapa na mambo yao leo yatamalizikia hapa na kila kitu kitamalizikia hapa.
Naona wana Simba wengine wanamiminika.
Wana Simba wenzangu, wanachama Simba Sports Club. Oya! Poa. Leo
Sawa, huku wana Simba wengine wanakuja hapa kushuhudia chama lao likienda kumenyana ehe.
tuko hapa tumepania leo.
Mmepania?
Leo tumepania kwa kusema ukweli. Tuko huku machakani. Sisi hatupo leo uwanja wetu.
Machakani wapi Mama Bocco?
Si huku wa Azam, Chamazi.
Azam Complex kwa matajiri hapa.
Matajiri wa mikate. Leo ndio tupo kwao. Lakini ninasemaje? AF tunawatoa leo.
Kwamba mnawatoa.
AF
Mama Bocco, kwa nini unaamini hivyo? Tusogee kwa huku hapo kidogo kuna biashara ya watu. Kwa nini unaamini hivyo? Kutokana na kikosi chako ama kuna kitu kingine cha ziada?
nasemaje, naamini kutokana na kikosi changu. Si umeona walivyocheza kule nini? Kule walivyocheza nini kunaitwa?
Wapi uko alikwenda?
Uko walikotoka kule Uloko sijui nini kule wapi?
Morocco au wapi?
Moroko kule walikocheza kule tukofungwa kule. Si umeona walivyocheza? Si umeona walivyojitahidi? Hasa nina imani mimi leo hapa. Hapa hichi cha mtoto tu. Hawa EF cha mtoto tu hapa, si tunawatoa hawa.
Kwa mna kama ngapi hivi mnapiga?
Hapa mna mbili. Kwa usongo tuliotoka nao huko. Hapa mbili tunawababua.
Bocco vipi?
Kama kazi anahusika mwanangu.
Na ana goli lake hapa.
Kwa leo mwanangu labda naweza nikamwekea amna ila itapatikana, ila kwa mechi hiyo itakayokuja mwanangu, yani nimeshamwekea kwamba lazima atoboe.
Sasa mbona hujamaliza sentensi kwamba umesema leo amna hutaki kuongezea?
Ndo nimeishia hapo, ndo nimeishia hapo.
Lakini mechi inayokuja Ihefu kule kwao Mbeya
Anatoboa mwanangu. Yani ninaongea hivyo kwa kujiaminisha na kujikamilisha kutokana na hasira tulizotoka nazo huko. Yani naona kwanza, la kwanza tunakuja kumalizia hapa, la pili tunakuja kumalizia kwao, la tatu tunamaliza hapo kwetu.
na huna silesi.
Sasa sesi za nini wakati juzi wanangu wamejitahidi? Juzi wanangu wamejitahidi.
Licha ya kufungwa lakini wamejitahidi.
Ndio maana yake, ndio maana nikasema stress za nini wakati juzi wanangu wamejitahidi. Yaani walivyojitahidi kule, mimi stress zote sina. Na naamini na hapa ndo kabisa zitamwagika, zitapotea.
Yaani silesi unaziacha hapa hapa leo.
Yaani hapa tu tukimaliza shughuli sina stress.
Ondoka hapo unachekelea mwanzo mwisho.
Yaani nachekelea sana. Alafu lingine napenda kumsii mwanangu Aisha Manula. Na kusii Aisha Manula, na kusii
Mama Bocco mbona Aisha? Si Aishi yule au? Umemhitaje?
Aisha Manula mwanangu, nakusii, yani nakusii
Aishi bwana wanasema, anaitwa Aishi.
Aisha Manula, nakusii mwanangu, afu nakupenda vibaya sana. Yani leo Na kukusisitizia mama yako Mama Bocco, naomba mwanangu leo ujitahidi, yani hata kama zikija penalty, zikija assist, yani wewe mwanangu nakukubali, zishike, zizuie, afu tarehe 16 nakupa zawadi mama yako Mama Bocco.
Maboko, mbona umekimbilia kwenye tarehe 16?
Hiyo ndo ngoma. Hiyo ndo ngoma hiyo.
Kwamba Simba na Yanga.
Yeah.
Imani yako ikoje kwamba mnamfunga mtani au?
Imani yangu. Haki ya Mungu. Sisemi nitaisema siku hiyo. Sisemi leo nitasema siku hiyo kwa sababu bado tuna mechi nyingi.
Leo unaweka kapuni.
Naiweka ila siku hiyo nitaiongea.
Kwa Aishi Manula leo hapa pambane.
Kwanza leo apambane hapa Aisha. Aisha mwanangu pambana hapa.
Aisha wapi bwana Maboko yule si mwanaume lakini.
Aishi Manula pambana leo.
Eti huyo huyo eh?
Pambana leo mwanangu, ujitahidi uanze kutoa hapa, uende ukatoe Mbeya. Yaani hizi nakuomba mwanangu kama kawaida. Ukomae, ukomae. Nakwambia mimi mama yako Mama Bocco, nadhani juzi tulionana Taifa majuzi hizo.
Ah, mkasalimiana.
Tumesalimiana na yumo humo.
Na picha yake imo? Sasa nionyeshe wakati huo. Wakati huo Maboko anaitafuta picha ya Aishi Manula, amemsihi sana leo hapa afanye vizuri katika mchezo wa robo finali kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Ihefu. Anasema afanye vizuri hapa.
Fungua, mimi sijui, fungua kwenye picha.
Maboko tena si simu yako hii lakini jamani. Jamani, si ya kwako mwenyewe au?
Siwezi kufungua.
Ah. Jamani, simu ya Maboko, Maboko yako lakini kweli ya kwako?
Yangu ndio.
Mbona sioni sasa mimi sehemu ya picha?
Picha ipo hujui.
Kwa wapi? Ah, mwenzangu sijui shoga yangu, naona kuna video tu hapa. Haya. Tutamtafuta baadaye Aishi Manula, ngoja. Ngoja kwanza. Maboko alinipa simu yake nimtafute Aishi Manula, akasema yupo hapa.
Ndio namwambia mwanangu ajitahidi.
Wamekwambia eti kuna nini? Nimsikia kuna mtu alisema basi anataka clean sheet.
Clean sheet, achukue clean sheet nyingi.
Achukue nini kasema?
Nani?
Manula achukue clean sheet.
Nini?
Aishi Manula achukue clean sheet.
Taja vizuri bwana, nani anaitwa? Aisha.
Aishi Salum Manula achukue clean sheet.
Achukue nini? Maboko, rudia hiyo alosema mtoto achukue Aishi Manula.
Aisha achukue Kristi.
Umemaliza kwenye mchezo wa leo hapa.
Mchezo leo nimemaliza.
Sawa Maboko, kapumzike.
Naomba wachezaji wangu, yani wanangu wote wa Simba, wachezaji wote watakaingia kipindi cha kwanza, naomba mfanye vizuri wanangu. Mama yenu nipo hapa, msiwe na tabu, msiwe na wasiwasi, niko mama yenu Mama Bocco. Naomba mfanye vizuri ili tuendelee, tusije kufungwa nao wadasi, itakuwa aibu.
Wa nani?
Wadasi
Mada si ndo nini tena?
hao. Naomba wanangu mjitahidi leo, mjitahidi mpaka Wydad, mpaka Mbeya, mpaka kila kitu. Naombea mchezo mwema wanangu, mcheze vizuri, mfanye vizuri. Na kusi mwanangu Bocco, na kuombea Mwenyezi Mungu akujalie mwanangu Bocco ufunge.
Yaani umewaombea mpaka Wydad.
Ninawaombea wanangu waende kucheza na Wydad wawafunge. Ndio maana yake, yani wawafunge. Kwa hiyo naombea dua katika mpira huo utakao wafunge tatu tu zinawatosha. Kwa hiyo nawaombea wanangu wa Simba, Mungu awajalieni. Tuanze hapa leo, tumalize Mbeya, twende mpaka huko. Tukirudi hapa tunamaliza vile vile. Inshallah Mungu awajalieni.
Kila la heri Mama Bocco.
Kila la heri, piga makofi watoto la heri.
Makofi kwa wingi. Mpigeni makofi Mama Bocco.
Maboko natetema. Hiyo ni kutetema Maboko. Imefanyaje? Umebadilisha style. Hiyo style ya nani Maboko? Maboko kamaliza, lakini mwanzo alikuwa ameanza na style kama anataka kutetema fulani hivi, kashtuka kama kumbe anatakiwa nipige saluti. Ndicho ambacho amekionyesha hapa, na hapa ni nje ya uwanja wa Azam Complex Chamazi, ambapo tutakwenda kushuhudia mtanange wa robo finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, Simba dhidi ya Ihefu. Maboko amesema kwamba hapa yeye leo anaamini kwamba Ihefu anakufa hapa, alafu amemsihi Aishi Manula afanye vizuri.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.